Adama akifika Arabuni, ushamba sijui huwa unatokea wapi. Kabla apate smartphone aanze kutukana watu na kabla ajue Kiarabu, unakaribishwa vizuri. Madamu anakuambia ukitaka chochote niambie, ukisikia njaa, ukitaka nguo zako za kuvaa, ukitaka mafuta yako ya kujipaka. Haya, shida inaanza. Sasa unataka mafuta ya kujipaka. Unaanza, madam, madam, yes. Unaanza kuitisha kuomba mafuta sasa kwa ishara kwa sababu hujui Kiarabu. Ushamba sijui huwa unatokea wapi. Nyumbani ulikuwa unaishi vizuri, unanunua kila kitu mwenyewe, sasa unaanza. Mafuta ya kujipaka sina, unaongea na ishara. Haya, unanunuliwa kavaslini kako. Ikifika saa ya kula wasikia njaa, unaongea kwa ishara. Haya, unapewa mchele ama kobos. Unakaakaa kidogo, unaanza. Mimi, kitu cha kunyolea sina. Madamu anakununulia. Haya, unakaakaa kidogo, suruale. Huna panti. Unaomba kwa ishara. Haya, ukishapata smartphone ndio huyo, unaingia sasa unaanza kutukana watu. Ukirudi Kenya ndio huyo, ushajizima data, eh? Kenya ulikuwa unafanya kazi yako ya kufua vizuri, kibarua chako cha 200 per day inakutosha. Mwili umekauka, hunywi hata soda. Umekuja huku unafanya kazi unapata 35 to 40,000, unaanza kuongea kwa ishara. Sasa hizo zinakuwa ni gani? Hizo ni mawati guys.